Ya pili, Mheshimiwa Rais, mambo ya viwanda, mambo ya housing, mambo kadhalika yote yalikuwa katika manifesto yetu vile nilisema jana, na ilikuwa katika manifesto ya Kenya Kwanza, Bwana Rais. Na sasa mambo inafanyika, na sisi kama upinzani sasa tumesema kama yale yalikuwa kwa manifesto yetu yanafanyika, hakuna kitu ya kupinga. Sasa tunangoja kitu ya kupinga, kwa sababu mambo ambayo tulikuwa tunataka kama yanafanyika, iko haja ya kupinga? Ya pili, Mheshimiwa Rais, ile finance bill ya 2023, wakati hiyo nilikuwa naongozi wa bunge, hii nafasi yangu ilikuwa na waziri yako ya Kawi. You know, in the country now, Your Excellency, there is BBB and there is ABB. BBB means before broad-based government, and ABB means after broad-based. So when he was before broad-based, ushuru ililetwa ya kuweka 17.5% ya mambo ya clinker. Tulipinga mbaya sana. Tulisema hii kitu ni mbaya, na yeye ndo aliniongoza na mimi nikamfuata. Kama wakati huo nilikuwa whip. Tulisema hii ni mbaya sana. Hii ni mambo ya kufungia mtu mmoja. Hii ni state capture. Sijui nini. Iko kwa record ya bunge, hata kama yeye ni waziri saa hii hawezi kuruka. Alisema hivyo. Baadaye tukagundua kumbe mambo ni tofauti. Kumbe hiyo ilikuwa inasaidia ili watu watengeneze viwanda mingi ya kutengeneza clinker. Watu wengi wameapply sasa kufanya kazi ya clinker. Mambo ya kutoa clinker huko ng'ambo ikakwisha. Sasa unajua kuelewa mambo ni hivyo polepole. Saa ingine unapinga kitu na inakuja polepole. Ya leo hii hatutapinga kwa sababu naona ni kitu mzuri pia. Hatutaki kuingia kwa hiyo mtego ile tuliingia ya kwanza ya clinker. But Your Excellency, what I want to say is that huko bunge sisi tutaunga mkono mambo ambayo yatapeleka nchi mbele. Na mimi nataka kuhimiza wananchi ya kwamba sisi tumechaguliwa kama wabunge, tuko na akili na tumesoma na tunajua. Hatuwezi kuwa tunakubali mambo ambayo yanadhuru wananchi. Lakini hatuwezi pia kusema ushuru yoyote ambayo iko katika nchi yetu ni ushuru mbaya. Lazima tutofautishe gani mzuri, gani mbaya. But if we generalize everything and we say all taxations are bad, then tufunge nchi. Kila mtu sasa aende kazi yake ingine, alime shamba yake, kila mtu afanye, angalie kondoo yake, ngamia yake, kila mtu afanye kazi yake. Hakuna haja sasa ya kukua na nchi. Saa hii nchi yetu imekuwa katika shida, and we must accept ya kwamba even though mimi nilikuwa nataka baba yangu akuwe rais, lakini ikaenda hivyo hivyo. Nchi ilikuwa katika hali ngumu. Your Excellency, when you took over, deni zilikuwa nyingi, mambo ilikuwa mazito. Watu ya upinzani kama sisi tulikuwa tunangojea na tumetarejea kwa muda mrefu mpaka sasa, after, imekuwa after broad base sasa ikachelewa, ya kwamba mtashindwa kulipa hii deni. When are you going to default? Not if. We knew this was they are going to default. When they default, sasa tuko na hawa bega kwa bega. Tuambia si wameshindwa na kazi. Sasa Mheshimiwa Rais, congratulations. Umejikakamua mpaka leo. Naona mambo inaenda hivi hivi tu, vizuri kabisa. So sisi tunaunga mkono kwa kazi nzuri na uchumi vile mimi naona sasa vile deni inalipwa na policies ambayo umeweka ya macroeconomics ambayo zinasaidia nchi. Naona hapa mbele kuna nuru. Hapa mbele hakuna giza. Na ile wale watu ambaye unajua sisi pia tulileta kwa serikali experts kali sana, Your Excellency. Tunaita wa experts. Huko ODM wanaitwa experts. Wana ujuzi tofauti tofauti. Wengine wana ujuzi zaidi hata ya kibinadamu nyingine hatari. Chungana na hawa. Lakini ni ma experts ambaye tumesema wawakilishe wananchi, wasaidie wananchi, na sisi tutahakikisha ya kwamba katika bunge, mimi ndio sasa kiongozi huko, tutahakikisha tutafanya mambo yote ambaye itapeleka nchi yetu mbele.
Na tusiwe nchi ya kulalamika peke yake, kwa sababu mimi nina uhuru ya kusema chochote mimi nataka kusema. Huwezi kufunga mdomo yangu. Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wananirukia, "Oh, Junet kwa bana, mdomo ni yangu, siasa ni yangu." Wakati tuliingia, wamama vile wanavaa, waliambia wamama walisema, "My dress, my choice." Mimi pia nasema, "My politics, my choice." Huwezi kunilazimisha vile mimi nataka kwenda. Kwa hayo machache, asanteni sana, tukutane mbele. Asanteni sana.